Ndugu wa Tanzania, mtakumbuka toka sakata hili lilivyoanza, kwanza tulitoa ushauri wetu kwa maandishi na kwa malalamiko kwa njia za social media, ambako wenzetu hawakuzingatia wala kujali. Wakaenda bungeni wakapitisha kwa dharau, kebei, vitimbi, viroja, jambo serious bila kujadili mkataba. Tukaenda mahakamani kupinga, kote ni kuonyesha sisi ni waungwana. Kule mahakamani wakapata ushindi, mimi naweza kuita ushindi wa bendera, lakini mahakama ikaweka hoja zake kule kuhusu ubovu wa mkataba huu. Wenzetu hakuna walichofanya. Tukawataka ndani ya siku 30 kwamba wenzetu ndani ya siku 30, inawezekana ni bahati mbaya watu kushauriwa vibaya, watu kupitiwa, watu kukengeuka, watu kuteleza kitaaluma hapa na pale, au hila tu kwa bahati mbaya watu wanashindwa kushirikisha wataalamu tulionao ili waweze kuchanganua na kupitia mikataba hii. Mkataba huu wa hovyo ukapita. Kwa hiyo wenzetu warekebishe hili. Wenzetu walienda bungeni kwanza wakitaka kubadili sheria ili mkataba huu haramu uwe halali. Tunamshukuru Mungu, they come to their senses, wakaondoa sheria ile, mabadiliko yale ya sheria ambayo sisi tulisema kwamba yangepita tusingesubiri siku 30 za kutangaza maandamano. Tulifanya hivyo kwa nia njema kabisa ya taifa letu. Siku za hivi karibuni tulisema kabla ya kutangaza maandamano tulitaka kukutana na Watanzania wenzetu, tukae tuzungumze na watu waelewe, kwa sababu dhana ya maandamano wengi hawaielewi. Yaani wanashindwa kutofautisha kati ya riot, ghasia na maandamano. Hichi sio kitu kimoja. Kuna riot, ghasia na kuna maandamano, peaceful demonstration. Maandamano ni haki ya watu kujumuika kwa pamoja katika kuonyesha solidarity ya kujadili, kupinga, kukosoa, kurekebisha au kuthibitisha jambo lolote ambalo wao kwa upande wao hawajaridhika nalo. Na maandamano mara nyingi ni hatua jumuishi zinazokutanisha watu tofauti. Kwa hiyo maandamano sio uhalifu. Unachotakiwa ni kuwapa taarifa polisi, kubainisha njia na maeneo utakayopita, muda utakaopita na lengo la maandamano. Na tumesema maandamano yetu yatakuwa yasiyo na ukomo, ambayo yataanza kwa awamu kabla ya kuwa ya mfululizo, yataanza kwa awamu. Kwa nini yatakuwa kwa awamu? Yatakuwa kwa awamu kwa sababu nia yetu tunataka kufikisha ujumbe katika namna ya kistaarabu, but firm, nia thabiti kwamba hichi kinachoendelea sicho sawa. Na kiina cha maandamano yetu ni kwamba mkataba wa bandari za Tanganyika ambazo wanapewa Dubai Port World ni haramu, kwa sababu unakiuka sheria, unakiuka katiba na unakiuka haki za Watanganyika. Wenzetu wa Zanzibar wako salama na mali zao. Mali zinazohatarishwa ni za Watanganyika, ndizo tunazolalamikia. Kwa hiyo tunataka mkataba ule kwa ujumla wake ufutwe na azimio la bunge lifutwe lisiwepo. Cha pili, tunazungumzia katiba. With all structure tunazo complain, hata uwizi wa bandari tunaoibiwa bandari za Tanganyika zinafanyika kwa sababu mali za Tanganyika hazina msimamizi. Mali za Tanganyika ziko chini ya niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo haina uchungu na mali hizi. Ndio maana unaona inakuwa ni kama shamba la bibi ambalo nobody cares. Mungu alitupa Tanganyika. Uhuru wa nchi hii iliyopata ni Tanganyika. Hakuna nchi inaitwa Tanzania bara iliyopata uhuru, kwa sababu uhuru ulipata wa Tanganyika na rasilimali zile ni za Tanganyika.
Lazima katiba au unapoingia mikataba muhimu kama hii ieleze fursa na haki za Watanganyika katika kufaidi rasilimali zao. Lakini kwa kufunika blanketi hivi jumla jumla, kuna mtu anabaki na cha kwake alafu bado anakuja kula cha mwenzake. Hilo hatukubali. Ndio maana tunasema tunahitaji katiba mpya. Tunataka katiba mpya ili Watanganyika wawe na serikali yao, Wazanzibari wawe na serikali yao, alafu kuwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya mambo ya muungano. Tunataka katiba mpya itakayoleta uwajibikaji. Tuwe na CAG ambaye akitoa taarifa bunge lina uwezo wa kuwajibisha watu.
Mara ya mwisho mkutano wetu na waandishi wa habari Dar es Salaam, tuliipa serikali siku 30 iufute mkataba huu wa bandari kwa sababu hauna maslahi kwa taifa letu. Tunaamini unalinyonya taifa letu kwa kuwa na vifungu hatarishi, na tukaipa siku 30 bunge liondoe azimio lake la kupitisha mkataba huo. Kama mtakumbuka, ilikuwa ni tarehe 4 tulifanya ile press, na siku 30 zimeisha tarehe 4 mwezi huu, na serikali haijafanya hivyo, aidha kwa kutudharau au kwa namna nyingine wanavyotuangalia. Sasa sisi kwa sababu tumeonyesha ustaarabu wa pili, huu ni ustaarabu wa pili. Wa kwanza tulienda mahakamani, lakini ustaarabu wa pili tukaonyesha, tukawapa siku 30 polisi waweze kuwapa serikali siku 30 waweze kushughulikia hilo jambo, wamepuuza. Sasa leo tunataka tuwatangazie tarehe rasmi ya maandamano, ambayo uzinduzi wa maandamano utaanza tarehe 9 mwezi wa 11 2023. Hiyo ndio siku ambayo uzinduzi wa maandamano utafanyika, na uzinduzi huo utafanyika hapa Mbeya. Timu yetu yote, hayo maandamano yataongozwa na Dr. Wilbrod Slaa, Wakili Boniface Mwabukusi, Mdude Nyagali pamoja na watu wengine ambao wataungana na sisi. Kwa hiyo uzinduzi wa maandamano tutafanyia hapa mkoani, kwenye mkoa wetu wa Mbeya, na timu itakayoongoza maandamano hayo ni Mdude Nyagali, Boniface Mwabukusi na Dr. Slaa. Na maandamano yetu, hatua ya kwanza, tumekubaliana kwenye kikao kwamba yatakuwa ya kutembea kwa mguu, ni maandamano ya amani, na tutafuata procedure zote za kisheria ikiwemo kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kwa taarifa maandamano hayo, na yatakuwa ni maandamano ya amani. Na tumekubaliana kwamba kwa sababu yatakuwa ni maandamano ya amani, tutavaa mashati meupe au tisheti nyeupe kuashiria amani. Na maandamano yetu yataanzia maeneo ya Mama John hapa Mbeya, tutatembea kwa mguu kilomita 5 na yataishia Kadege, tutafanya hitimisho letu Kadege. Hiyo utakuwa ni uzinduzi. Na kwa sababu tumesema ni maandamano ya ambayo yatakuwa ni continue, yatakuwa yanaendelea, Watanzania ambao wanakaa maeneo mengine ndani ya nchi hii, Watanzania wanaokaa maeneo mengine siku hiyo ya maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 11 2023 watalazimika kuvaa nguo nyeupe, tisheti nyeupe au shati nyeupe kuonyesha kuunga mkono maandamano yetu, kuunga mkono kupinga mkataba mbovu wa bandari, kutuunga mkono kudai katiba mpya. Kwa hiyo watavaa shati nyeupe au tisheti nyeupe na watuunge mkono, watembee kwa mguu kilomita 5, aidha wanatoka nyumbani kwenda kazini au anaenda anafanya matembezi ya aina yoyote. Na akikutana na mtu yoyote aliyevaa nguo nyeupe, t-shirt nyeupe, ampigie saruti au ishara yoyote inayoonyesha anamuunga mkono au kupongeza kuunga mkono maandamano yetu. Kwa mazingira ya maandamano ya siku ya kwanza yatakuwa hivyo. Na tumesema kwamba hayo ni maandamano ya awali. Kama ni mvua, ni mvua za manyunyu. Kutakuwa na awamu mbili za maandamano. Maandamano ya kwanza ndio haya yanayoyazungumza, ambayo tunasema ni mvua za manyunyu, kabla ya kufika ya mvua za masika na mvua za mawe. Kwa hiyo tumesema kwamba hatua ya pili ni kuhusu Watanzania wanaokaa nje ya nchi. Watanzania, kwa sababu tumesema Watanzania wanaokaa ndani ya nchi watavaa nguo nyeupe, watavaa shati nyeupe au tisheti nyeupe kuonyesha wanaunga mkono maandamano yetu.
Wanapoenda kazini, wanapotembea, na watembee kilomita 5. Sasa kuna wale Watanzania wenzetu ambao wanakaa nje ya nchi, tumekubaliana kwamba wataandamana wao wakiwa wamevaa pia tisheti nyeupe au shati nyeupe nje ya ubalozi wa Falme za Kiarabu Washington DC. Kwa hiyo tumeshawasiliana nao kwa hatua za awali na tutawasiliana nao tena ili waanze nauli, ili wale wanaokaa Ulaya waanze kusafiri kwenda Marekani, na watasafiri kwenda Washington, na siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 11 wataandamana nje ya ubalozi wa Falme za Kiarabu, ambayo Dubai hii ambayo ndio imeleta iga hii ambayo inaumiza taifa hili ni sehemu yao. Kwa hiyo watakaa pale wakiwa wamebeba jumbe mbalimbali za kulaani mkataba mbovu wa bandari huu wa Iga, ujumbe ambao utakuwa sambamba kwamba taifa letu linanyonywa na huo mkataba ambao tunahisi kabisa unaenda kuigeuza nchi yetu kuwa koloni la kwao. Kwa Watanzania wanaokaa nje ya nchi, wao wanaanza kujipanga kwa ajili ya kwenda Washington kwenye ubalozi wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya kufikisha ujumbe wetu wa maandamano. Tulisema mwanzo tutaandamana ndani ya nchi na tutaandamana nje ya nchi. Kwa hiyo nimetoa ufafanuzi maandamano yatakavyokuwa ndani na nje ya nchi. Lakini kuhusu wenzetu wa polisi, tunasema siku hiyo ya maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 11 2023 wavae sare zao za jeshi la polisi, lakini pia wavae bareti nyekundu na nyeusi. Bareti nyeusi kwa ajili ya kuashiria Uafrika wetu, kwa ajili ya kuashiria nchi yetu ya Tanganyika, kwa ajili ya kuashiria uzalendo wa nchi yetu, na bareti nyekundu wavae kwa ajili ya kuwakumbuka mashujaa waliokufa wakipigania ardhi ya Tanganyika, wakiwemo wale waliopigana kwa ajili ya vita ya Kagera na wengine ambao walipambana kuhakikisha tunairudisha ardhi ya Kagera. Kwamba sasa kwa sababu tunaenda kwenye maandamano ya bandari ambayo sasa sio Kagera tena, haya yanahusisha karibia sasa rasilimali za nchi nzima, maziwa na mito, sio bahari peke yake. Kwa ni muhimu na wenyewe siku hiyo jeshi la polisi wakavaa sare zao za jeshi la polisi na bareti nyekundu kwa nyeusi, kwa maana hiyo ambayo nimeitafsiri hapo. Kwa ninaamini pia polisi watatuunga mkono, kwa sababu siamini kama wao wanapenda kwamba ardhi ambayo mababu zetu walimwaga damu kwa ajili yao, rasilimali zetu ambazo Mwalimu Nyerere alizilinda kwa gharama zozote zichukuliwe tu kwa maslahi ya watu wachache. Kwa hiyo ninaamini na wenyewe watatuunga mkono. Jambo la pili ni kwamba baada ya hapo, baada ya tarehe 9 mwezi wa 11 2023 kufanya hayo maandamano ya awamu ya kwanza, tarehe 9 Disemba, mwezi mmoja baadaye, tumekubaliana kwamba haya maandamano ni yatakuwa yanaendelea kama tulivyosema mwanzoni. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kila mwezi. Tutakachokuwa tunakwepa ni kufanya tarehe inayoangukia siku ya ibada, siku ya Ijumaa, kwa sababu wenzetu Waislamu wanakuwa msikitini, siku ya Jumamosi kwa sababu wenzetu wa Sabato wanakuwa kanisani, na siku ya Jumapili kwa sababu wenzetu wa Kristo wanakuwa kanisani pia. Kwa hiyo kwa heshima pekee tutakuwa hizo siku, tarehe ikiangukia kwenye hizo siku tutakuwa tunakwepesha ili maandamano yawe siku za katikati ambazo zitampa fursa kila mtu kushiriki. Kwa hiyo tarehe 9 Disemba ambayo itakuwa ni maandamano mengine hayo, tutakuwa mkoa mwingine ambao tutawatangazieni hapo baadaye. Hatutaweka wazi na tutaweka ajenda siku hiyo pia tuvae nini. Kama bado tutavaa nguo nyeupe au tuvae zingine tutawajulisha, na tutakuwa na ujumbe gani, lakini ujumbe mkubwa ni ule ule wa kupinga mkataba wa bandari na madai ya katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu. Na tumeona umuhimu wake kwamba yaliyotokea 2020 yameleta uzembe ambao umepelekea mikataba mibovu kupita bungeni. Yamepelekea uzembe ambao maelfu maelfu mamilioni ya fedha za serikali zimeliwa bila uwajibikaji wowote. Ni kwa sababu tumekosa serikali inayowajibika. Ni kwa sababu haikupata baraka za wananchi. Sasa tunasema kwamba sisi tunashinikiza kabla 2025 kuwepo na tume huru ya uchaguzi, kuwepo na katiba mpya, ili huu uchafu na makandokando yanayoendelea yasiendelee. Asanteni sana.